Na kuelekeza juu ya wanawake wachungaji sio viongozi katika kanisa. Yaani wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vimesema juu ya mwanamke, mwanamke sio mchungaji katika kanisa. Wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Mwenyezi Mungu alisema katika neno lake kwamba mwanamke sio mchungaji katika kanisa. Wanawake mashemasi, wanawake wachungaji, hao sio viongozi katika kanisa. Ni wakati ambao na kupambanulia jinsi vile Mungu alivyosema. Pastor Makerubi nao nguruma katika sali hii na kuelekeza juu ya wanawake kwamba sio viongozi katika kanisa. Mwenyezi Mungu alikataa. Vitabu vyote vimesema kwamba mwanamke sio mchungaji, mwanamke hakutabiliwa kuwa mchungaji katika kanisa. Ndugu yangu, naomba utambue na kuelewa kwa mwanamke sio mchungaji katika kanisa. Na ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8 anasema Timotheo wa kwanza 2:8, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Mungu hataki majadiliano. Mungu hataki majadiliano. Anasema anataka wanaume wasalishe kila mahali pasipo hasira wala majadiliano, kwamba wanaume ndio wachungaji, mwanamke sio imamu, sio shehe. Mwanamke hakupewa mamlaka ya kuwa kiongozi wa wanaume. Mwanamke sio imamu, sio shehe, sio mchungaji. Mungu alikataa katika neno lake, na ndio maana ukisoma vitabu vyote, na hata baba yetu Adam alikuwa ni mwanaume, sio mwanamke, akatawala kwenye bustani ya Eden. Ndugu yangu, soma kitabu kile cha Timotheo wa pili 2:12 2:12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Anasema Mungu hampi mwanaume ruhusa, hampi mwanamke. Mungu amekataa kwamba hampi mwanamke ruhusa ya kufundisha au kumtawala mwanamume. Simpi, anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Mwenyezi Mungu alisema katika neno lake kwamba hampi mwanamke ruhusa ya kufundisha au kumtawala mwanamume. Ni maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo aliagiza katika neno lake juu ya kwamba mwanaume ndiyo imamu, mwanaume ndiyo shehe, mwanaume ndiyo mchungaji, mwanaume ndiyo kiongozi wa kutawala. Mtawala ni mwanaume. Ndugu yangu, hata kusoma katika kitabu cha Timotheo wa 14:32 mpaka 35, bali amekuelezea kwamba mwanaume ndio kiongozi. Anasema wanawake na wanyamaze, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii. Maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa, ni aibu mwanamke kunena katika kanisa, kwamba wanawake wakae kimya katika kanisa. Mwanaume ndiye aliyopewa mamlaka ya kutawala. Hata kwenye bustani ya Eden alikuwa ni mwanaume, kwamba mwanaume ndiye aliyokuwa kiongozi akitawala. Mwanaume ndiye aliyokuwa akitawala dunia hii. Mwanaume ndiye aliyokuwa kiongozi katika sali hii. Mwanaume huyo ndiye aliyokuwa kiongozi. Petro wa pili 3:17 bado amesema. Petro wa pili bado amekuelezea ndugu yangu kwamba mwanaume ndiyo kiongozi. Kwa hiyo wanawake sio wachungaji. Mwanamke sio mchungaji, sio imamu, sio shehe, sio kiongozi. Anasema wa kutawala kanisa. Ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Anasema Mwenyezi Mungu, nyewe wanaume kaeni na wake zenu kwa akili sana, kwa sababu mwanamke ni chombo kisichokuwa na nguvu. Mwanamke hana nguvu, ni chombo dhaifu. Mwanamke anasema kaeni na wake zenu kwa akili. Mwanamke sio mchungaji katika kanisa, Mungu amekataa.
Mungu hajaagiza, Mungu hajasema, Mungu hajaagiza kwamba mwanamke awe mchungaji. Mungu amekataa. Mungu hakusema maneno hayo. Na ndio maana Timotheo ile 3:8 mpaka 12 anasema, Timotheo 3:8 mpaka 12, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja. Yaani mashemasi, yaani hata mashemasi ni wanaume. Mungu amesema mashemasi ni wanaume, mashemasi. Mungu hajaagiza washemasi kwamba ni wanawake. Mashemasi sio wanawake, mashemasi ni wanaume. Kasoma ile Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 12 kwamba mashemasi ni wanaume, wanaume ndio mashemasi. Soma kitabu cha Yeremia 8:19 mpaka 22. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki. Anasema kwa sababu ya makosa ya watu wangu, kwa sababu ya makosa ya watu wangu, kwamba Mungu anasema kwa sababu ya makosa ya watumishi wangu nimeumia mimi Mungu, nimevaa kaniki, nimevaa sketi. Mungu amevaa sketi sasa, kwamba mwanaume ndio kuhani wa mpatanishi kati ya binadamu na Mungu. Leo mwanamke amekuwa mpatanishi kati ya binadamu na Mungu. Mungu anaumia, Mungu anaumia. Watu wamemvalia sketi. Wakati wa sasa, ninaposikia sauti hii na unguruma katika dunia hii, ninakueleza kwamba mwanaume ndiyo mchungaji, mwanaume ndiyo shehe, mwanaume ndiyo imamu, mwanaume ndiyo kiongozi wa kuongoza watu wote. Mwanamke sio mchungaji katika kanisa. Yeremia 7:18. Ndugu yangu, Mungu amekasirika. Mungu amekataa mwanamke kuwa mchungaji. Mungu amekataa mwanamke kuwa mchungaji. Mwanamke sio mchungaji bwana. Mungu hajaagiza kwamba mwanamke ni mchungaji. Mwanamke sio mchungaji. Eh? Mungu hakusema mwanamke kuwa mchungaji. Mungu amekataa katika neno lake, hajasema hata siku moja kwamba mwanamke kama yeye ni mchungaji. Wapi na wapi mwanamke kuwa mchungaji? Wapi na wapi? Mwanamke sio mchungaji katika kanisa. Mungu hakusema maneno hayo. Yeremia 7 ile 18 Yeremia 7:18 anasema wanawake hukanda unga, wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kummiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Wanawake hupeleka ujumbe ili wapate kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Ile Yeremia ile 7:18, wanawake hukanda unga, yani wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kumimina miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Yaani wanawake wanapokuwa wachungaji wanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Mungu hajaagiza mwanamke kuwa mchungaji. Wachungaji ni wanaume. Kwa nimekuelekeza kwamba mwanaume ndiye mchungaji, mwanaume ndiyo kiongozi katika kanisa, sio mwanamke. Mungu amekataa katika neno lake. Na ndio maana hata kusoma vitabu kile cha mwanamke mchungaji kutoka wapi? Amekataa Mungu. Hata kitabu kile cha sifa na tabia za kanisa la Mungu ameeleza watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa, ameeleza ujue kwamba watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndugu yangu, natakiwa utambue ya kwamba unaweza kaandika kwenye simu yako au karekodi kwamba ujue Ujue watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa. Watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa. Andika, watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa. Na kueleza utambue kwamba watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa. Chukua pale karatasi unaweza kaandika mahala hapo ulipo, ukaandika kwamba watu wa Mungu waweje ndani ya kanisa. Timotheo wa kwanza 2:8, Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 8, Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 13, Wakorintho wa kwanza 11:4 3 mpaka 4, Wakorintho wa kwanza 11:7 mpaka 8. Utawala katika kanisa. Takuelekeza utawala katika kanisa. Utawala katika kanisa, utawala katika kanisa. Utambue utawala katika kanisa. Utawala katika kanisa. Utawala katika kanisa. Wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Utambue ya kwamba wanawake wachungaji na wanawake mashemasi sio viongozi katika kanisa. Andika Timotheo wa kwanza 2:9 mpaka 15, Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 15, Petro wa kwanza 3:1 mpaka 7, Wakorintho wa kwanza 14:32 mpaka 34, Wakorintho wa kwanza 11:13 mpaka 14, Wakorintho wa kwanza 11:5 mpaka 10, Yeremia 7:18 na Yeremia 8:19 mpaka 22. Kwamba mashemasi utawala katika kanisa. Mashemasi ni wanaume. Angalia mashemasi kwamba ni wanaume. Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 15, Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3:8 mpaka 15, mashemasi ni wanaume. Mungu ameagiza mashemasi ni wanaume. Kwa mashemasi ni wanaume. Na ukisoma kitabu kile cha kwamba mashemasi ni wanaume, Mungu ameagiza kwamba mashemasi ni wanaume. Sifa na tabia za kanisa la Mungu, takuelekeza ujue sifa na tabia za kanisa la Mungu. Waefeso 2:20 mpaka 22, Waefeso 4:4 mpaka 11, Ufunuo 12 na 12:1, Zaburi 19:7 mpaka 8, Ufunuo 14:12, Isaya 8:20, Ufunuo 19:7 mpaka 9, Ufunuo 12:17, Waefeso 4:5 mpaka 12, Isaya 28:9 mpaka 13, Mhubiri 7:27, Wakorintho wa kwanza 14:32 mpaka 33, Kumbukumbu la Torati 29:29. Nimekuelekeza, umetambua sifa na tabia za kanisa la Mungu. Nimekuelekeza sifa na tabia za kanisa la Mungu. Sifa na tabia za kanisa la Mungu. Nimekuelekeza masaa haya, umetambua sifa na tabia za kanisa la Mungu. Sifa na tabia za kanisa la Mungu. Kwamba kanisa la Mungu limejengwa juu ya mitume na manabii na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Kwamba ndio kiongozi wa kanisa Yesu Kristo. Kwa rafiki yangu, umetambua na kujua sifa na tabia za kanisa la Mungu. Basi tunapoahirisha masaa haya, tunapoahirisha vipindi hivi, nimekuelekeza kwamba wanawake sio wachungaji. Mungu amekataa kwamba wanawake sio wachungaji katika kanisa. Vitabu vimekataa, neno la Mungu limekataa, wanadamu wamekataa, watu wamekataa. Haya ni mafundisho ya wanadamu, lakini vitabu vyote vimekataa. Ukienda kwenye vitabu vyote vimekataa kwamba wanawake sio wachungaji katika kanisa. Wachungaji wanawake sio wachungaji.
Mungu hajasema mwanamke kuwa mchungaji. Mungu amekataa, vitabu vimekataa, neno la Mungu limekataa, na neno la Mungu ndiyo kweli. Basi masaa haya tumuombe Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba wachungaji wanawake Mungu amekataa. Basi tuombe. Baba milele, Mungu mkuu, tetee, tusaidie wakati wa sasa, kipindi hiki ambacho ni wakati wa kuamua kuweka unavyovitaka. Tusaidie kwamba wanawake sio wachungaji. Tunaomba yote ni kwa jina la Yesu, amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako itukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupatie leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.